Hapa mjini mnada ni mzuri, lakini ninachoomba kwa vyama vile vya ushirika vidogo vidogo hivi, wana kitu ambacho cha kukubadilishia mkulima mnada, kitu ambacho sio kizuri. Kwa mfano leo tumekubali bei ni mzuri tu, lakini unahakikisha unapotaka kufuatilia mnada wako unakuta umewekwa kundi tofauti na mnada ambaye umepita. Hilo ndio linakuwa kero sana. Lakini kijumla mnada ingekuwa tunaenda hivi, naamini si wakulima ingekuwa kidogo tunakuwa na moyo mzuri wa kufanya kazi. Malipo kiujumla ndio kitu ambacho cha msisitizo ambayo inatakiwa. Yaani kama ni wiki mbili kama inavyosema chama kikuu, inatakiwa iwe kweli ni wiki mbili. Sio unaambiwa wiki mbili alafu mabosi wanakupa labda mwezi mzima. Hilo kidogo tunanyongeka. Lakini kama inaenda kwa wakati, naamini hali kidogo inakuwa ni mzuri. Kauli serikali ndio dola ambayo inatakiwa itusimamie sisi wanyonge, tuwe na nguvu ya kufanya kazi. Kwa sababu unapofanya kazi hapo unapata hilo kwa muda mwafaka, na bajeti zetu sisi tunakuwa tunazipanga vizuri. Kwa sababu leo tunatoka kwenye kilimo cha ufuta, tukipata ile senti tunaingiza kwenye kilimo cha korosho, kununua pembejeo na palizi, tunalipa wale wanaotusaidia. Kwa hiyo kama wakisimamia vizuri serikali, naamini mambo yatakuwa.
Naitwa Tabu Mohamed Chande, ni mkulima wa wilaya ya Ruangwa, pia ni katibu wa chama cha msingi Ruangwa. Leo kwa kweli umenifurahisha nikiwa kama mkulima. Kwanza bei ni nzuri, tofauti na bei za miaka ya nyuma. Natoa ushauri kwa wakulima wenzangu, kwanza tuendelee na hichi kilimo, serikali kwa sababu inatuangalia wakulima kwa mambo tunayoyafanya, na ndio maana hata hizi bei zinakuwa za juu tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tulime tunayoelekezwa, tuyafuate, tuboreshe ufuta wetu uwe mzuri zaidi na bei zile. Mwaka huu kwa ufuta bado sijaona changamoto ya kucheleweshwa kwa malipo yao wakulima, ila kuna changamoto tu ya rejection. Kuna kitu rejection, mkulima inapo bounce account yake na kwela yake inachelewa sana. Kwa hiyo na kiomba chama kikuu kiangalie hiki ili mkulima apate pesa yake kwa wakati, isiwe mnada namba moja anakuja kupata rejection baada ya malipo yote, yeye ndo anakuwa anapata. Hii ni changamoto kubwa sana kwa sisi viongozi wa AMCOS.
Kwa jina naitwa Rehema Mohamed Konela, mkulima. Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa uongozi uliokuja na kutuwakilishia bei kutokana na mazingira ya kilimo, au tukiangalia tulikotokea miaka iliyopita na hapa leo tulipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na viongozi, naomba waendelee kutusimamia sisi wakulima wenye hali ya chini kwamba bei inaridhisha kiasi. Upande wa malipo sio mbaya sana, tunashukuru kwamba unatolewa kwa wakati, kwa sababu mkulima kama ni mkulima ni mtu mwenye hali ya chini, pale mnavotoa kwa wakati na yeye anajipanga kwa wakati kutokana na kilimo kijacho.
Kwamba tumeuza zaidi ya tani 4212, ambapo katika tani hizo tumeona kwamba bei ya juu ni 2577 na bei ya chini 2554, na wakulima wameridhia kuuza mzigo wao. Na ukiangalia pia mahitaji ya leo ni kwa zaidi ya tani 10,000. Kwa hiyo tunaona bado kuna hitaji la ufuta kwa wanunuzi, licha ya kwamba bado sasa hivi mzigo ambao tunaingia nao kwenye minada ni mdogo. Lakini niweze kusema kwamba ukiangalia mpaka sasa hivi tumefanya minada 10, huu ni wa 12, lakini kuna minada 10 ambayo tulishafanya ambapo tumeuza zaidi ya tani 38,000 ambazo zina thamani ya bilioni 90. Kwa hiyo ukiona kwamba bado ukilinganisha na mwaka jana ambapo tuliuza zaidi ya tani 62,000, bado hatujafikia. Kwa hiyo bado tuko kama nusu ya safari. Na zaidi ya hapo ni waase tu wanunuzi kuweza kutoa mizigo yao kwa wakati ili kuendelea kupisha mizigo ya wakulima ambayo inatoka kwenye vyama vyetu vya msingi.
Tuliopo kwenye mnyororo huu wa mazao yetu, hususan kwa wakulima pamoja na viongozi wote wa AMCOS pamoja na chama kikuu, hii yote naomba tushirikiane kwa hali na mali kuhakikisha tunafanya kazi kwa ufanisi ili mkulima aliyoleta mazao yake basi afanikiwe kulipwa kwa wakati. Kikubwa wakulima tuhakikishe tunatoa taarifa sahihi kupitia kule kwenye AMCOS, akaunti zetu, na viongozi wa AMCOS basi tuwajibike kwa haraka zaidi kufikisha taarifa chama kikuu ili kuhakikisha malipo haya yanaenda.